Shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaidiriki Ramadhani nyingine katika mwaka hunu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikia na kutuneemesha tukawa na siha zetu tukaweza kutekeleza ibada hii tukufu ya saumu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katutilia taufiki na kututanabahisha tukaweza kuhudhuria majalis mema kama haya, zikao zema kama hizi katika nyumba ambayo kwamba ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sehemu anayoipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ni katika misikiti. Na hilo liko wazi, ni kwa kuwa ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huabudiwa na hufundishwa yanayofungamana na Mwenyezi Mungu na dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni sehemu kwa kheri. Na Mwenyezi Mungu atukia sehemu za masoko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hughafilika naye kwa kushughulika na biashara zao na mambo ya kilimwengu. Yale mambo humsababishia mtu kughafilika na Mola wake. Ndio maana Sayyidina Umar akitembea kwenye masoko na akieta dhikri, ili mwingine atakayekusikia tena akieta kwa sauti apate kukumbuka. Kwa hivyo sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuneemesha kwa neema hizi, hasatan sehemu kama hii ambayo kwamba ni sehemu imezidi kusharifika kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba yaamirishwa, ni sehemu ambayo kwamba yatumikia dini, ni sehemu ambayo kwamba kiujumla East Africa bali Afrika mzima imeenea Uislamu na dini imesambaa kupitia hapa Riyadh. Na wangapi katika wanazuoni, wangapi katika wachamungu wametoka, sababu ni hapa Riyadh. Na walillahi alhamdu ni kwamba mpaka sasa bado kuendeleza misingi kama hii ni mema ambayo kwamba ameweka Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalullail, na hayo ni mambo ambayo kwamba yaonekana kama alivyozungumza yana pia Dr. Fawaz. Sisi wengine tulikuwa mbali, lakini katika faida kuwekwa mitandao hii kwamba ule aliyoko mbali, sisi pengine hapa twaona tuko kidogo, lakini kuna watu watamani kufika sehemu kama hii, kuna watu watamani kuketi sehemu kama hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya analolitaka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umri wetu wanadamu ni kwa kwenda haraka, wa kupita kwa haraka mno, na hasatan sisi umati Muhammad ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kwamba amaru ummati, umri kwa umati wangu ni baina 60 na 70, na wachache watakao kupita hapo. Leo sisi twaona tumetoka Ramadhani yana, tukifikiria ni yana, mwaka umepita kwa haraka sana, na huu ndio umri. Masaa imekuwa henda mbio, sisi henda mbio, na masaa nayo pia yamekuwa henda mbio. Wangapi katika wazee wakitutolea ziswa zao na hikaya zama zilopita, mtu ashughulika toka alfajiri akaenda msikitini kaswali, akatoka karudi nyumbani kwake, kaeka mambo sawa, kaenda zake shamba masafa, kafanya shughuli zake, akafanya ya kufanya mpaka karudi, na bado wakati ya dhuhuri bado kabisa. Baraka katika umri, baraka katika kila kitu. Leo zama zetu kukosekana baraka, ndio mpaka wakati pia umekuwa hauna baraka. Kiinuka tuhanda kuinuka sisi asubuhi, lakini sasa leo tumekuwa tuenda kufungua mwadhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie inshallah saumu zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kutekeleza kuipa Ramadhani haki yake.
Katika maudhui yetu ni kwamba Ramadhani ni madrasa, na Ramadhani twaelewa ni kitu gani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba umeitwa kitambo na Waarabu, na miezi takriban yote maina yalikuwa yakitumika haya yote, Ramadhani na miezi mingine, kabla ya Uislamu, yani kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yalikipewa miezi maina kwa matukio pengine yalotuka ndani yake ama kwa mambo fulani ambayo kwamba yametokea ndani yake. Sasa Ramadhani watokamana na Ramadhan, umeitwa mwezi wa Ramadhani siku za radha, siku za harara, siku za jua kali, ndio ukaitwa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ulipewa ina katika siku za harara ambao kwamba ni jua la hali ya juu, ukapewa ina kama hili. Na wanazuoni watuambia pia ni ina ambalo kwamba limeingiliana. Ramadhani ni yarmidu dhunub, kuteketeza madhambi pia. Ramadhani kuteketeza madhambi kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mambo ya ibada na mambo ya taa, ni sababu ya kufutiwa sisi madhambi. Kwa hivyo Ramadhani kuteketeza madhambi. Pia katika miili yetu hupatikana joto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya saumu. Miili yetu changamshwa kwa joto kali ndani ya miili yetu, na ni faida katika miili yetu. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaulia sisi wanadamu. Ni mwezi mkubwa, mwezi ambao kwamba ni mtukufu. Mola atuambia katika Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameupamba kwa kila pambo. Mwenyezi Mungu ametuwekea ni mwezi ambao kwamba tuvune kwa kila aina ya mavuno. Yatosha Mwenyezi Mungu kutuambia ni mwezi ambao kwamba umeteremka ndani yake Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kikubwa, Qur'ani ni muongozo kwetu sisi, na ndio maana tukaambiwa Ramadhani ni madrasa, kwa sababu ndani yake, asili yake, ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio tumeteremshiwa Qur'ani, na Qur'ani ni elimu, Qur'ani ni muongozo wa tosha. Kwa hivyo neno Ramadhani kwa kuwa ni madrasa ni neno ambalo kwamba limevaana kwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia ndani yake katika mwezi mtukufu kama huu Ramadhani, ametuteremshia Qur'ani. Kadhalika na jambo lingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kikubwa kadhalika ambacho kwamba ni saumu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, enyi muloamini. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuamrisha jambo ama kueka jambo, wahutubia waumini katika aya nyingi. Ukiona kuna amri fulani ya ibada yataka kuwekwa, khitabu nyuma huambiwa wale walioamini, hawaambiwi waloslimu, kwa sababu aliyeamini ndiye mwepesi katika kutabikisha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana aya nyingi za kuamrishwa ibada utaona utangulizwa ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nena kwa kuwa ametufaradhia sisi saumu. Saumu nayo ni madrasa kivake. Sasa mwezi wa Ramadhani umekusanya madrasa kadhaa katika madrasa moja. Ni kumaanisha hapa Ramadhani ni madrasa ambayo kwamba yatufundisha sisi kwa kila uslubi wa kutufundisha. Kila Uslubi wa kutufundisha, wa kumadhibisha mwanadamu, mwezi wa Ramadhani wamfundisha. Kwa hivyo ni madrasa kama tulivyosikia hapa, ni madrasa kubwa sana, yaani ni sehemu, ni kituo cha elimu kikubwa sana. Na baadhi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kuingia katika yanayotufundisha sisi na yanayotupelekea sisi kusomesheka, Mwenyezi Mungu mwenyewe amependelea katika Ramadhani tupate elimu tilqaia, automatically. Mtu katika mwezi wa Ramadhani huwa afundishika kabla ya kuanza kufundishika ama kufundishwa. Ndivyo alivyojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo sisi twaona mambo mingi, mimi na wewe na mwingine na wengi twawasikia, ikiadia mwezi wa Ramadhani, licha mambo kwa kwamba ni ya haramu, hata ya mubaha, mtu kwambia sasa ni mwezi wa Ramadhani, hunu ni mwezi wa kuzidisha ibada, hunu ni mwezi wa kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hunu ni mwezi wa kufanya kadhaa. Pengine mtu tabia yake ni mkali, lakini Mwenyezi Mungu akamfundisha kwa kuingia tu ile Ramadhani, mwanzo wa Ramadhani, pengine mwezi tu ukisha kuonekana, ikawa mtu amebadilisha tabia yake mwenyewe, amefanya maamuzi ya kubadilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashamsomesha, ashampa ilmu kwa kuwa wewe uko katika mwezi gani na wewe uko katika wakati gani. Hii ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika riwaya, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, ikiingia Ramadhani, basi milango ya pepo hufunguliwa. Na hapa ni kinaya, sio milango kama hii tuiwao sisi ya kutiwa mareza na piki, milango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aiwa yeye, lakini ni kinaya imetumika hii kufahamishwa tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungua milango ya pepo ni kwamba huwa rehema zake ziko wazi na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzieneza kwa waja wake. Mwenyezi Mungu humsahilishia ndia mwanadamu katika kumwabudu yeye na katika kuketi mbali na maasi. Ndio maana ya kufunguliwa milango ya pepo ni kwamba Mwenyezi Mungu humwekea mwanadamu kheri nyingi ambazo kwamba hizo kheri ni sababu yake yeye mwanadamu kuingia peponi, kama tuiwapo saumu yenyewe na yanayofanywa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia Ramadhani ikiingia kufungua milango ya rehema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, akazidi kuwaangalia waja wake. Kila siku ni siku za Mwenyezi Mungu. Wengine utasikia kupinga masala ya tafdhili, kule kufadhilisha mwezi huu ni bora, siku hii ni bora. Vipi tutalipinga hilo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia? Nususi ziko katika Qur'ani sehemu kadhaa. Kuna ashhuru ambao kwamba ni miezi ya ashhurul hurum, kuna miezi ambayo kwamba ni mitakatifu, ni bora, na kila kitu huzidiana, kila kitu kina bora zaidi yake. Sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mitume katika sisi ambao kwamba wametauliwa na Mwenyezi Mungu, ni ziumbe bora. Katika hao mitume pia kuna ulul azmi, mitume ambao kwamba ni bora zaidi. Kwa hivyo kila kitu kina kitu ambacho kwamba kimepita mwende kwa fadhila na kwa ubora. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika miezi, amejalia mwezi wa Ramadhani ni kuwa ni katika miezi bora, miezi mitukufu. Na Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umetukuka kwa sababu ya kupatikana kitendo cha saumu. Saumu ndio ambao kwamba imetukuza mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi mtukufu, kama kwamba mfungo sita. Ni mwezi mtukufu, lakini mwezi wa mfungo sita umetukuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukawa ni katika miezi mizuri, miezi bora, miezi ya furaha, ya saada, kwa sababu ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sahibul Burda akatuambia, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa mtukufu mno wa mitumi ndio na sisi tukawa katika umma ambao kwamba ni mtukufu. Kipi ambacho kwamba kimetutukuza sisi? Ni kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio tukawa ni umma bora. Kwa hivyo na Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umetukuka kama tulivyonena, ulikuwepo kabla ya Uislamu, lakini mwezi kama hunu ulitukuka baada ya Uislamu zaidi kwa sababu ya kuwekwa ibada ambayo kwamba ni tukufu, ibada kubwa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hii ni madrasa. Sisi tuko katika mwaka mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuata rebe. Hakuna somo ambao kwamba ni ya faradhi katika mwaka mzima kutopata. Ikiwa ni somo za sunna ziko nyingi sana, kuna Jumatatu na Hamisi, kuna kila mwezi, kuna siku tatu zile, kuna somo nyingi ambazo kwamba ni za sunna, lakini faradhi ni katika Ramadhani peke yake. Na ni katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia ni katika Ramadhani. Tena tukawa sote tutatakikana tufunge katika mwezi mmoja wakati mmoja, japokuwa si namna ile ambao kwamba wengine wetu wataka kwa kuwa tufungeni basi iwe ni wakati mmoja bidhabti kwa kila ndia, haiwezekani. Hiyo sisi hapa tuko alasiri, wengine kwao bado ndio huinuka sasa zitandani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Ramadhani tufunge pamoja katika mwezi huu mmoja kwa sababu ya hikma kupatikane wahda. Na ndiyo katika mafundisho ambayo kwamba pia tuyapata katika Ramadhani umoya. Twaona mambo mingi katika Ramadhani twafanya pamoja. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba tutakao kuyasoma zaidi ni kupatikana wahda. Kumbuka kiswa kimoya, alikwenda moya katika wenye kufanya dawa kwenye kijiji fulani ambapo kwamba ni mbali na ilmu, akaenda akalingania watu wakaslimu, kisha akawaambia haya, ikiwa Ramadhani kuna mwezi fulani ni Ramadhani, na katika mwezi hono watu hufunga, kwa hivyo na nyinyi mufunge katika mwezi hono. Akawapa ni wasia, akaenda zake. Akirudi katika mwezi wa Ramadhani, katika siku za Ramadhani, aona watu huilia, akawaambia nyinyi namna gani? Mimi niliwaeleza habari ya Ramadhani na saumu, mbona naona watu hula? Akaambia la, wewe umetuambia katika Ramadhani tufunge na sisi hufunga, ni iye hufunga, na mbona naona watu wengi hula? Akaambia tumeketi mwezi ni siku 30, tukaafikiana tukagawanyiana, kila mtu afunge siku yake. Huyu Ramadhani kwanza utafunga wewe bwana, Ramadhani ya pili utafunga wewe, ya tatu, kila mmoja akagawanyiana siku yake akawafunga, ambao kwamba sio makusudio ya Ramadhani. Ramadhani ni watu wote wafunge katika mwezi mzima, kila mmoja afunge. Lakini elimu hapa tunaonyeshwa kuwa elimu ni kitu muhimu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Ramadhani hili ni kutufundisha sisi wanadamu katika mwaka mzima, lakini mwezi huu wa Ramadhani tupate kufundishika. Sasa Mwenyezi Mungu amesahilisha mwanzo zile ndia za mwanadamu kupata kufundishika na kuwedheka, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pia milango ya moto hufungwa. Milango ya moto hufungwa kwa namna gani? Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nguvu ya kumpoteza mwanadamu Katika zitu tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiondoa kiasi fulani kwa waja wake, kwa sababu wawe wepesi kufanya ibada. Na kama mwisho wa hadithi tuambiwa kwamba na mashetani pia hutiwa minyororo, hufungwa macheni mashetani. Sasa Mwenyezi Mungu ni kuwa amefunga milango ya moto, kwamba humsailishia huyu mwanadamu, humfanya asiwe mwenye kuyafanya yale mambo kwamba ni ya kumpelekea yeye kuingia motoni. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuweza kuya swali, mbona ikiwa shetani ama mashetani wamefungwa, mbona maasi yaendelea? Shetani si kitu. Kuna zitu ambazo kwamba ni ziovu zaidi, ambazo kwamba zampoteza mwanadamu kadhalika. Sasa shetani ndiye amefungwa, lakini kuna zingine maadui ya mwanadamu, wale aada ni wanne. Kuna nafsi, kuna na shetani, kuna na dunia, kuna na matamanio yetu. Kwa hivyo shetani ni sehemu tu katika zitu zinaompelekea mtu pengine kupotea, lakini zaidi na hatari zaidi kuna nafsi. Nafsi zetu ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni akhbath, ni mbovu zaidi kuliko mashetani 70. Sisi zaidi, mtu akifanya kosa moja kwa moja humlekeza nani? Ni shetani. Mtu akishikwa amefanya kosa fulani, amejepa, amenini, moja kwa moja yeye kupeka, si mimi bwana, ni shetani. Yaani shetani ndio sisi humpelekea lawama zetu zote, lakini kwa hakika hizi nafsi zetu ndio hatari zaidi kuliko shetani. Mtume tuambia mara 70, hatuangalie ni daraja gani hiyo, mara 70. Sasa mwanadamu ataikana zaidi awe na hadhari na nafsi yake. Ibilisi mwenyewe nafsi yake ndio ambayo kwamba imemfanya nini? Imempoteza. Yeye amepotezwa na shetani. Yeye mwenyewe nafsi yake ndio imempoteza mpaka akawa na kibri, akaiona nafsi yake ikamtuma ahalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakhalifu. Kwa hivyo nafsi ndiyo kitu ambao kwamba ni hatari zaidi, mwanadamu atakikana awe na hadhari nayo. Sasa katika mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuwekea usahali katika kulainika nyoyo zetu na nyoyo zetu kupenda mambo ya kheri katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndio alhamdulillah, Ramadhani ikiingia sisi twaiweka maweko mazuri kwa kuvaa vazi zuri, kwa kufanya mambo ya kheri ambayo kwamba pengine katika mwaka mzima hatufanyi, lakini Ramadhani tukawa twafanya, kwa sababu shairi kama hii, jambo kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametuwekea. Apenda Mwenyezi Mungu mwanadamu aongoke, mwanadamu aelimike. Ni ilmu kubwa ambayo kwamba mwanadamu aipata ndani ya mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Lakini kabla ya yote na kabla kuendelea kote, ni sisi, je, tunao thamani? Je, twauthamini mwezi huu wa Ramadhani? Je, twautukulia namna gani mwezi wa Ramadhani? Ikiwa twatukulia Ramadhani ni ada, basi itakuwa huya kila miaka, lakini hatupati faida yoyote. Na hapa ndio penye mushkili mkubwa na penye matatizo makubwa. Hatupati kufaidika na mwezi wa Ramadhani kwa sababu tunaona ni ada. Takuya Ramadhani watu funga na mitafunga, takuya Ramadhani watu swali tarawehe na mitaswali, lakini ndani ya moyo, je, nia ni gani? Je, utukufu uko ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tutambua ni mwezi una uzito kiasi gani pia Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutukulia ni ada, ndio pale zile kauli ambazo kwamba tuzisikia kwenye mabarabara, mtu huwata maovu hatia ukwambia ni Ramadhani sasa bwana. Wengine unena ngoja bwana itoke Ramadhani.
Ukiona mtu unena kauli hii ameata jambo fulani kufanya ovu kwa sababu Ramadhani, lakini anena hasa ngoja toke Ramadhani, ngoja baada ya Ramadhani tafanya. Sasa ni kumaanisha Ramadhani haijaeleweka kwake yeye ni kitu gani. Ikiwa mtu afahamu Ramadhani ni mwezi gani, hawezi kuwa na fikra kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu mwezi ameujalia ni mwezi wa kipekee na ni mwezi ambao kwamba una faida kubwa kwetu sisi. Yameelezwa mengi kabla ya Ramadhani na katika Ramadhani kwenye madarasa twafaidika, na ndio mada yetu pia kunena kwa kuwa Ramadhani ni madrasa, kwa sababu wingi katika sisi hatupati mambo kwamba yafungamana na dini kuyasikia, kuyaelewa baada ya khutba za juma zile, isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hasatan sisi hapa kwetu Amu, malasafu shadidi, imekuwa hatutaki tulivyo, hatutaki mambo ya dini, na haya ni maneno ambayo kwamba ya kusikitisha. Amu ndio ilikuwa kama tulivyonena yaongoza katika dini, lakini leo harakati za dini za mambo mengine sisi ni wazito katika kuhudhuria, katika kusikiza. Lakini la kusikitisha, ukilia mdundo tu hapo utashangaa watu watoka wapi saa 8 za usiku. Iwe saa 8 za usiku, yeye umri wetu ule ukweli lazima tunene. Kukalia tu hapo utashangaa watu watoka wapi na saa 8 za usiku, lakini watu wako tayari kwa morali tena. Lakini twaona katika mambo ya dini sisi tumerudi nyuma, na ni hatari, ni hatari sana hali ikiendelea namna hii. Saa nyingine huwekwa hapo kasida mathalan zile, lakini utaona kasida za pijwa wakati mwa kutokea wakawa wameweka harakati fulani. Sasa katika mambo hayo wakaweka na kasida, kapijwa kasida pale. Haya, sasa baada hapo kukatangazwa ni hizo nyimbo zao, ukaingia wakapiga wenye kupiga hizo nyimbo zao, watu wakatawanyika, kukayawa pale. Na wakati kwa kupigwa makasida hakuna anayekurubia, kukayawa. Baada hapo kawa ni kurudi tena wenye kasida, ule umma wote walikurudishwa wenye kasida ukatawanyika. Kutangazwa kwa sasa tarudi tena watu wa kasida, basi mwamoya hepuka. Je, ni haki? Sasa sisi tumekuwa ni madhaifu, ndio hakika wetu, na ni hatari. Wala hatuneni kwa kuwa twaitukana nafsi zetu, la, lakini kuhadharishana ni muhimu, elimu ni muhimu. Sasa hatupati kufaidika katika harakati na mambo ya dini isipokuwa katika Ramadhani baada ya khutba za Juma. Leo alhamdulillah, leo tumekusanyika hapa sisi twasoma, tusikia tafsiri nzuri ya Qur'ani na mambo mengine alhamdulillah ya faida. Yana amekuwa daktari hapa, tumepata faida, tumepata kuelimika. Je, kama si Ramadhani tungeliyapata haya? Je, kama si Ramadhani kungelikuwa na zikao hizi za elimu? Baba ningelikuwa la, kwa sababu hata hizo hutuba za Juma kusubiri kusikia Sayyidina Abubakar bin Siddiq akitawa na Sayyidina Umar bin Siddiq, watu wakisikia ile radhiallahu anhu, sasa toka barabarani, ayuwa sasa swala tayari, lakini maneno hakusikia hata moja mtu. Kwa hivyo zikao kama hizi zina faida, ni elimu, na ndiyo Ramadhani yatusomesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atazidi kutuelimisha. Mwenyezi Mungu atatuafikia kila la kheri, atuepushie kila mashari, atupe fi dunia hasana, na wanaoendesha sehemu kama hii Mwenyezi Mungu atazidi kuwapa nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa majaza mema, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atupe raghba ya kuweza kushiriki inshallah kwa namna mbalimbali. Inshallah kesho tutaendelea hapa tulipokomea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.